Niaje watu wangu wa nguvu manzee, ndio People hapa jo manzee. Ndivyoona nimetembelea jamaa fulani hapo leo, nataka tumjulie hali bado. Tuone inakuaje manzee. Na kama wewe ni mgeni kwa Ray P Paul jo manzee, consider subscribing manzee, share your video kama itakubamba jo. Na ukicomment hapo chini bado manzee, mawaidha yako bado tunadai. So guys manzee, nimeona story fulani hapa manzee, so na haijanibamba kwa mimi kwa side yangu. Nikaamua tu lazima nitembelee huyu jamaa nione inakuaje. So niaje bro?
Poa sana.
Hebu ambia hapo mafano unajiitaje?
Kwa majina naitwa Shedrack Mkandi ama Shad M.
So manzee, kuna story fulani kwa hapo kwa mtandao ina trend, kuna mwanadada fulani hapo hajakufanyia fiti. So najua sijui hiyo story ilikuwa vipi ndio hiyo story ikafika hapo penye iko sasa bro.
Unajua hatuwezi conclude tukasema ni yeye, juu maana investigation bado inafanywa. Na mwanamke alionekana. So unajua kutaja mtu itakuwa umekosea. Siwezi sema ni yeye. Lakini kama unajua vizuri, kama unajua Levin TV.
Sasa hiyo story nimeitoa kwa Levin TV.
Sasa yule msee kama unajua vizuri, kama umefuatilia ile story yake vizuri, Mimi nilikuanga US, sehemu inaitwa Texas, Dallas.
Yeah.
Nilikuwa nafanya job pale kama truck driver, na nilikuwa nimemaliza miaka 3 kule, na nikaamua wacha nirudi nyumbani.
Nyumbani.
Lakini sikuambia mke wangu kama narudi nyumbani. Nilikuwa very supportive to her. Nilikuwa namsupport na kila kitu nini, si unajua umeenda kuwatafutia nini na kuna mtoi wako mpaka wasupport vizuri.
Lazima, lazima.
Sasa kurudi juu nilikuwa pia mimi ni fan wa Levin. Nilikuwa naona venye vitu anafanya hizi loyalty test nini nini. Nikamwambia nataka juu kuna zawadi nimebebea bibi yangu, nataka uni escort nende nikampee. Sasa tulipofika chenye nilipata kilinishangaza sana.
Unaweza ambia tu mafani hapo juu kuna venye nilipatana na ule mtu alifanya ile kitu nikapiga na yeye story kidogo, mafani wako kunichukulia poa kumpiga naye story hapo. So unaweza ambia tu mafani venye kulienda bro.
Yule mtu ni brother yangu anaitwa Ramsey. Brother yangu tumezaliwa tumbo moja. Sasa niliwapata kwa kitanda na bibi yangu kwangu.
Kwako kwa nyumba na bibi.
Hiyo kitu ilinikula akili mpaka nikapata depression. Nikalazwa hospitali.
Pole sana bro.
Na yule mwanamke akamea kitu inaitwa kiburi. Anaandika kwa mitandao venye anaongea. Anaongea vitu ambavyo kunihusu mimi, vitu vibaya sana. Akaninyima access ya mtoto, anaelewa vizuri. Sasa hii story sijui kama hii story ikaenda mpaka ikafika mahali Rams my brother kumbe alilala na msichana mwingine alikuwa anaitwa Sharon. Na huyo Sharon alikuwa ni dem ya cousin yangu anaitwa Van.
Wow.
Na Van cousin yangu alikuwa katika mikakati ya kufanya harusi.
So huyu brother yako bado alilala na mtoto wa nini brother yenu wa babako mwingine.
Ni kama alikuwa, sijui kama alikuwa anajua, sijui kama alikuwa anajua ni demu yake, sijui. Najua ni mambo ya vijana. Mimi ni mtu nimekomaa, najielewa. Sasa vitu kama zile mimi game kama zile siko kule.
Naziruka kidogo.
Mimi kazi yangu ni kusettle. Kama nimeweka mtu kwa nyumba ni kusettle.
Watafuta venye anakula.
Unaelewa vizuri, niwatafutie venye watakula na venye nitajenga tu plot wangu. Unajua nilikuwa nimenunua shamba, lakini sasa tukata long story short, huyo dem alikuwa anaitwa Sally.
Yeah.
Ndo bibi yangu. Alikuwa bibi yangu, sasa si bibi yangu. Alikuja akachukua gari, nilikuwa na gari. Amechukua vitu mingi nilikuwa nimeandikisha na yeye. Unajua niko kule, yeye aliact kama security wangu, unaona? Next of kin, nitaandikisha nani? Si ni yeye? Ni yeye.
Ni kabisa.
Sasa zile vitu amepotea nazo na akaolewa na kinyangarika, mwanaume anajiita Richi. Kuna jamaa anajiita Richi, alienda akamuoa Richi.
Richi.
Na akampa advice wauze gari yangu juu nilikuwa nimeandikisha na yeye. Nasikia zile majina ziko kwa logbook zote.
Najua ile next of kin sijui nini nini zote.
Wakauza gari yangu na yeye, vitu zangu akakula na wakaama, sijui wako wapi. Na akaninyima access ya mtoto kabisa. Nielewa vizuri. Juzi unajua unakumbuka vizuri kama wewe unafuatilianga Levin, tulikuja kuona kazini yetu Van. Tulipofika kuna brother yake Betty. Sasa Betty ni bibi yake sasa. Huyu kazini yangu anaitwa Van. Lakini alikuanga ushago.
Alisikia fununu kwamba Van, kumbe Sharon alikuwa ni mpango wa kando wake, wanafanya harusi. Ndipo alikuja, na alipokuja alimroga, akaota mkia na matiti. Sasa hiyo siku tulikuwa hapo mpaka na ango wangu Jemo, tulikuwa hapo tukiona venye tutamsaidia. Yule brother yake alikuja, brother Kibeti. Kukuja pale aliongea vibaya. Mimi nakwambia jamani, nilimpiga. Huyu jamani nilimgonga. Na hiyo siku nilipotoka hapo nilienda kwa nyumba. Mimi naishi sehemu mbali tu kidogo na brother yangu Ramsi. Kufika kwa nyumba, hiyo nyumba haikulalika. Nilikuwa nasumbuliwa usiku. Hata hii side yote ya mkono yenye nilimpiga nayo ilianza kuuma.
Ndio usikia nikawa nashikwa na ganzi.
Ehe. Sasa na kuna ndege, nyunyi, wajua nyunyi? Ndege iliingia kwa nyumba, nikaifukuza ikatoka. Kikwetu, mila ya kwetu, ndege akiingia kwa nyumba ni vibaya. Nikasema kwa ile nyumba sitalala. Hiyo siku kama nilitoka usiku, hapa mida saa 12 hivi. Giza ikiingia, nikasema acha niende kwa ndugu yangu Ramsi, nikalale huko. Naye hakuwa kwa nyumba, walikuwa wanachangisha van kazini yetu. Sasa mimi akaniambia, brother, ukifika kwa nyumba, juu niko na kia nyumba yake, ukifika kwa nyumba niambie nione vile kia gate utapata. Naelewa vizuri. Nikakuja mimi nikafika kwa nyumba fresh, nikalala. Asubuhi nikaamka niende kwa nyumba yangu. Oh.
Tuambie tu bro, unajua ni mzuri kushare ideas, kuna watu wanakuacha hapo nje na wanafeel kusikia story yako bado bro. Fika kwa nyumba ukaendaje bro? Fika kwa nyumba ukapata brother yako bado ako amebeba kila kitu ama ni nini, amekula bibi yako tena?
Kwani niko na bibi mwingine?
Unajua brother yako mazee.
Sasa nilipata nyumba yangu imeoshwa.
Fika kwa nyumba. Azi niko na mbosi alikuwa amefanya usafi nini?
Nikuelewe uelewe ama ni nini? Namaanisha ilikuwa imefagiliwa, kila kitu hakuna. Kila kitu hakuna, imeibiwa, kila kitu imeibiwa.
Azi sasa kuibiwa, unajua unaweza eleza watu waelewe hiyo kuibiwa. Je, hata mimi juu umetoka umerudi kila kitu imeibiwa. Kwani ni mali hapako safe ama ni nini ilikuwa ni shida?
Unajua mimi by the way nilikuanga na nyumba mbili. Nasikia vizuri? Nilikuwa na nyumba mbili. Sasa huyu mwanamke amekuwa akinifuatilia. Mahali tulikuwa tunaishi nilitokaga, sawa? Amekuwa akinifuatilia, kumbe ananifuatiliaga. Akakuja akajua mahali naishi. Na caretaker aliniambia amemuona mara kadhaa pale. Unajua mimi sishindangi kwa nyumba kila saa, natokaga. Kwa hivyo yeye huingia pale sana. Inaonekana huingia. Naelewa vizuri. Nataka watu wajue huyu mwanamke huingia pale wakati siko na sijaambiwa. Sasa mpaka niliuliza caretaker, mbona ikafanyika hivi na hukuniambia? Akaniambia mimi najua ni mtu wako. Unanielewa vizuri?
Oh, so ile time umetoka bro, unamaanisha time umetoka ndio yeye anakuja.
Ni kama anakujanga. Juu niliambiwa hiyo siku saa 1, mida ya saa 1 alisimamisha gari kwa gate na akaingia. Nikauliza caretaker, akaniambia alimuona peke yake, which means kuna watu walikuwa wamechukua gari. Lakini nimekwambia sijui ni nani. Sitaki kusema ni Sally. Nielewe vizuri, sitaki uniekelee mambo ama uende weke title zako hapo ambazo watu mimi sitaki kusema ni nani. Lakini si tulienda tukaripoti kwa polisi. Saa hii investigation inafanywa. Aswal anaweza patikana wakati wowote, tuna track. Sawa?
Bado nataka vitu zako.
Pili, nataka ujue ya kwamba saa hii maisha yangu imerudi chini. Hata mahali nililala jana usiku wa jana kuamkia leo asubuhi. Bro, ungeambiwa nilikuwa na pesa hata ungeshangaa sana. Nilipewa magunia na caretaker imepakiwa magondoro ndani. Ndipo nililalia mpaka asubuhi.
Hey guys, manze story inakuwa tricky kabisa. Sijui maoni yenu ni gani kwa hii story.
Ukiambiwa mimi ni mtu nilikuwa na gari, mimi ni mtu niko na shamba lakini siwezi access, ameficha title deed, ameficha. Unanielewa? Na watu kwa mtandao nataka mnielewe hivi. Hii pesa mnasema niko nayo nisaidie ile van my cousin. Nataka mjue ya kwamba pesa ambayo nilikuwa nayo Hata nitakuonyesha bro, nitafute after hii nitafute, nitakuonyesha. Kuna nyumba nilianza kujenga nyumba. Watu wanauliza hiyo nyumba inaweza cost 4 million. Haiwezi cost 4 million, lakini nilikuwa nimesema pesa yangu itapeleka children's home na zingine nitajengea mamangu. Sasa nyumba na sasa hii nyumba ukiona hata utaona pesa ambayo imekula. Mimi sitaki niseme ni ngapi, wewe utaona. Sawa? Itakuonyesha. Ukitaka nitakuonyesha.
Lazima tuchambue mafani waelewe.
Ili mambo unajua watu wananilaumu ati umekataa kumsaidia. Mimi nikataa kumsaidia aje na anapita. Kwa nini? Kwa nini? Na najua anaumwa, kwa nini simsaidie? Unaona? Sasa kwa hivyo pesa sina na ningekuwa na pesa bro, sasa hii nyumba ningekuwa nimejaza vitu kabisa. Sasa nenda uone, hata tutoke hapa nikakuonyesha hiyo nyumba sasa hivi yenye iko. Twende nikakuonyesha.
Sawa sawa. After this lazima tuende tuone guys manze. Juu mimi kazi yangu ni kuchambua kwa letea habari moto moto.
Niko katika life nyingine ambayo sijaishi life kama hiyo. Nimerudi chini from zero. Ukitaka naweza kupeleka uone. Unajua nimesikia, lakini watu hawaelewagi. Wanasema we ni mtu wa kulialia nini? Yaani hawaelewi ni nini napitia. Lakini ungevaa hii kiatu ambao nimevaa saa hii, ndio utajua we ni nini ambao ninamaanisha nikisema.
So bro, kumake like hii story kuwe ni rahisi kidogo juu bado tunataka kujua ukweli, lazima nikujulie wewe, nijulie Rams. Yaani nitatafuta kila mtu wa familia yenu, unaona? Tujue kila kitu. Unaweza ambia aje wale wasio na show wajaribu ku understand venye unapitia hali ngumu. Unaweza ambia aje?
Aje sasa?
Yaani wajaribu kuelewa maisha yako venye like penye life yako imekufikisha saa hii. Unajua kuna watu wako pale nje na waelewi story kabisa. Waeleweshe kidogo tu waelewe.
Unajua kuna watu wanafikiria ile situation imekujia ili wakusaidie. Acha nisiongee vipi, si kuongea vibaya, lakini ati ni kama unataka yani unataka pesa kutoka kwao. Hapana. Mimi sitaki pesa kwa mtu wala sitaki msaada wa mtu. Lakini ukinguzwa wewe fanya kivyako. Lakini mimi sija kuomba chochote. Siko na life. Na maisha mpaka yaendelee. Lazima maisha yaendelee. Unasikia? Hata hali iwe ngumu aje, lazima maisha yaendelee. Unasikia? Mimi ni mtu nilikuwa na pesa zangu. Lakini watu ambao mko hapo nje na uko kwa ndoa, usiamini yule uko naye 100%. Unaweza niwaambia. Usimwamini 100%. Hata kama uko na watoto, vitu zako usiandikishe na ule mtu, andikisha kwa watoto wako.
So guys, I hope mmeunderstand hiyo story ya huyu jamaa Jojo. Mimi lazima nichambue, nimjulie vile anaendelea. As in bado tuongea na yeye saa hii tumsikizie ni nini like penye amefikishwa saa hii na life yake. Na manze lazima tuwaletee habari zote venye kunaendelea. Na by the way leo Levin alikuwa amenipigia simu niende nimuone, sijui ni nini anataka kuniambia. Acha nifike kwake bado ni understand, niwaletee tu bado news. So guys manze, kwa wale wanawatch, thanks for watching and remember to subscribe.